Ni wewe. Nini kinachokifanya hapa? Halafu unahitaji kuwa shemeji yangu. Kwa staili hii haiwezekani. Lazima nikamwambie dada.
Ah, bwana shemeji. Usinifikirie vibaya. Ninachokifanya hapa ni kwa ajili ya dada yako. Nampenda sana dada yako. Ila nakuomba shemeji yangu, usije ukatangazia vibaya mtaani, nakuomba sana.
Nadhani umenisahau, si ndio? Kimkute kibaya sasa dada yangu, ndipo utakaponijua mimi ni nani.
Mdomo wako utakuponza. Vipi familia? Mbona kama uko sawa?
Ni kweli sipo sawa. Nina matatizo ya kifamilia.
Tatizo ya kifamilia, lazima jambo lako liweke wazi. Kwa sababu kuna msemo unasema kidole kimoja kiue chawa. Labda naweza nikusaidia.
Sidhani kama unaweza kunisaidia. Acha nipambane mimi mwenyewe. Kama nitashindwa, basi naweza nikakushirikisha.
Basi poa. Mimi niko napita tu.
Ujambo?
Jambo. Shikamoo.
Marahaba, mama yako nimemkuta.
Mamangu umemkuta lakini amelala. Na kila atakaye kuamsha.
Sasa ukamfikishie taarifa. Bado siku yake moja tu. Alete mzigo wetu. Na asipoleta atanijua mimi nani. Mimi ni mkulungwa wa wazee wa wakulungwa.
Nimekuelewa. Sema unanipokea.
Kungwi, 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 agano letu tulivunja. Sasa lazima utoe, utake usitake, lazima, lazima, lazima.
Mama, vipi mbona kama uko sawa?
Nipo sawa.
Au nikakuletea maji?
Mkulu, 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 mkulu. Yani mimi nimechoka choka. Mkulu, ai wewe, mkulu, oh, nimechoka choka. Mkulu, mkulu, mkulu. Unisamehe Mungu Baba, wewe unisamehe kwa madhambi yangu niliyofanya. Ah.
Kuna nini? Mbona kama uko sawa?
Amna. Mimi niko sawa. Ila nilikuwa naomba ulale ili kesho uwe kwenda shule.
Haya, nakwenda mama.
Mkulu, mkulu, mkulu.
Mimi nimechoka choka. Ai wewe, oh, nimechoka choka. Mkulu, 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 unisamehe.
Nyamsuma rafiki yangu, kiukweli nakosa la kufanya. Najitahidi kuifosi furaha lakini haiji. Yaani yote kwa yote, amani ya moyo mimi sina. Sasa sijui nifanye nini.
Shoga yangu, hilo swala kwanza ni zito. Pili, kutoka huko ni ngumu sana. Hapo cha kukushauri zaidi ni bora tu umrudie Mwenyezi Mungu wako. Bila hivyo nahisi itakuwa ni ngumu sana. Hata mimi shoga yangu, kipindi hicho nimepitia hivyo vyote, ila nikaona haya ni mateso gani? Shida hizi zitaenda mpaka lini? Nikaona hapana, bora tu nimrudie Mwenyezi Mungu wangu, nitubu dhambi zangu. Sasa hivi na relax kama unavyoona hivyo, watoto wangu wana furaha, familia yangu ina furaha, ndio hivyo.
Mimi nimekuelewa vizuri sana. Lakini wewe inawezekana kipindi ambacho umetoka ulikuwa hujawahi kula cha mtu. Mimi nimeshakula vya watu nikajua. Katoto kangu ni kale kale, sio kama mimi si. Yaani si nikwambie nini, lakini mume wangu, yaani mume wangu kila kitu ambacho nikijaribu kukifanya anajua. Usiku nikijaribu labda nikitaka kutoka hivi, yuko macho. Tena yeye ndo ananishika mkono kabisa. Mimi nitafanya kama ulivyoniambia, kama itawezekana. Yaani huyo mkulu kadiriki kumfuata mpaka binti yangu. Anamwambia unajua mama yako tunataka mzigo wetu. Yaani alivyokuja kunipa zile salamu nilijisikia vibaya sana. Nimeamua kuja kwenye familia yangu. Yaani nginja nginja huyu hapa. Kwa maana mpaka nimekuja kwako nataka ushauri. Ila ushauri wako mimi nimesikia. Nitajitahidi nijaribu kumrudia Mungu. Nione atanitoa katika hii mitihani.
Sasa jaribu hivyo nilivyokuambia, ukishindwa na sehemu nitakupeleka. Najua hiyo sehemu ni kiboko, hashindwi na kitu chochote. Nadhani utafanikiwa.
Basi sawa, nimekuelewa.
Haya, sawa.
Karibu ndugu wangu.
Asante ndugu yangu. Ndugu, nimefanya kila ulichoniambia. Yaani nimefanya vyote. Sijaacha hata hichi kimoja.
Asante sana ndugu wangu. Ukisikia wanachama ndio huu, hujaniangusha. Niambie, ana kinga ya kutusumbua tukiwa tunafanya majambo yetu?
Hana lolote. Hana kinga. Hana, yani ni mweupe pe. Yani hatusumbui kwa chochote, tunafanya letu tunafanya.
Hapo umenifurahisha ndugu wangu. Sisi tumejua.
Haya basi, baadaye shoga yangu naingia zangu mzigoni.
Haya poa, karibu nyumbani basi.
Haya.
Mkulu, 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 mkulu,
Nakuhitaji nyumbani mara moja.
mkulu, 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 mkulu.
Nimeitika wito wako na kusikiliza.
Samahani, kuna kitu nilikuwa nahitaji nikuulize, kama utakuwa unajua, na naomba unipe majibu.
Sawa, unaweza ukauliza. Kama nitakuwa najua basi nitakujibu, lakini kama swali lako sitolielewa nitashindwa la kukujibu. Kwa hiyo unaweza ukauliza.
Hivi unajua kuwa rafiki yako Kite ni mchawi?
Mchawi? Wewe una uhakika gani kama ni mchawi? Una ushahidi wowote kuhusu hilo?
Nilimuona pale kwenye mwembe akiwa anafukia kitu, na ndio kwa maana nimepigwa na butwaa. Nimekuita tu wewe nikuulize, nashindwa kuelewa. Wewe kama mtu wake wa karibu, nilikuwa naomba umfuatilie, huenda utajua chochote kwa haraka.
Sawa, nitajaribu kufuatilia ili niweze kupata majibu na kugundua kama kuna ukweli ndani yake. Naomba basi nikuache, ila kuhusu hilo swala nitalifuatilia na ninaamini nitakupa majibu yaliyokuwa kamili. Mchawi? Yaani rafiki yangu mimi awe mchawi kweli? Mbona hana hata muonekano wa uchawi? Ila sawa, nitakupa jibu. Kite rafiki yangu, hizi habari ninazozisikia nashindwa hata kuamini. Kiufupi zinanisikitisha.
Unajua mwanangu, mawazo nimekuzoea sana. Uko na jambo lako nakaa kimya. Alafu kwa leo nataka kuniambia. Niambie na kusikiza.
Nilikuwa nimetulia zangu nyumbani, mara nikaona simu Dogo Zombo ananipigia. Nikafika hadi pale kwao. Kwa taarifa nilizozipata, nashindwa hadi kuelewa.
Sasa sikia kitu. Wewe ni mtu sana wa mafumbo. Naomba usizunguke mbali. Kile ambacho nataka kuniambia nataka uniambie muda huu. Sawa?
Ni kweli mimi ni mtu wa mafumbo, lakini kwa hili lazima nikwambie ukweli.
Kakwambia nini?
Hajaniambia chochote. Leo nataka nikuonyeshe mimi ni nani. Kwa ujeuri ulionifanyia utatambua mimi ni nani leo.
Mbona sikuelewi? Unanitisha? Unataka kufanya nini labda? Unataka
Hiyo ndio dawa watu jeuri kama wewe. Nilikuonya usimwambie dada yako chochote. Usinitangazie mtaani chochote. Lakini hukusikia. Adhabu yako ndio hiyo.